Nay wa Mitego ni miongoni mwa wasanii ambao nyimbo zao zimefungiwa na Baraza la Sanaa ambalo limeshirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, ambayo siku ya Jumatano ikawa imesambaza barua na kuorodhesha nyimbo ambazo zinatakiwa zisichezwe katika vituo mbalimbali vya radio. Miongoni mwa wasanii ambao nyimbo zao zimekatazwa kuchezwa ni pamoja na nyimbo za Diamond, Hallelujah, Madi, kuna wimbo wa Snura, kuna wimbo wa Rostam, Kibamia na zingine. Lakini Nay wa Mitego katika orodha hiyo kuna nyimbo tatu ambazo zimepigwa marufuku kwamba zisichezwe. Nyimbo zenyewe ni pamoja na Mikono Juu ambayo imetoka mwezi wa pili, kuna Pale Kati, alafu kuna Makuzi. Kwa idadi ya nyimbo ambazo zipo katika orodha hii ambayo TCRA imeorodhesha kwa vituo mbalimbali vya radio, anakuwa msanii ambaye ndiye mwenye nyimbo nyingi zaidi ambazo zimepigwa marufuku kuchezwa. Na nikukumbushe tu kwamba kuna wimbo mwingine pia ambao ulifungiwa na Baraza la Sanaa, BASATA, Wapo, ambao baadaye Rais Dr. John Pombe Magufuli yeye mwenyewe akasema uachwe uendelee kuchezwa, lakini tayari Baraza la Sanaa lilikuwa limekwisha tangaza kufungia. Kwa hiyo hiyo inafanya kuwa idadi ambazo BASATA iliwahi kuzifungia nyimbo za Nay wa Mitego kuwa 4. Exception tu kwamba Wapo ilikuja ikaruhusiwa kwa amri ya rais mwenyewe, kwa sababu ni wimbo ambao kiukweli ulikuwa unamsema vibaya rais. Unakumbuka ilivyokuwa, na paka alikuwa amekwisha kamatwa na polisi na ilikuwa ni shida kwelikweli. Nay wa Mitego amekuwa akienda mara nyingi sana BASATA, amekuwa akilumbana nao mara nyingi sana, lakini nikukumbushe tu kwamba kipindi ambacho walifunga wimbo wake Pale Kati mwaka 2016 ndio ilikuwa ni kipindi ambacho ilikuwa very serious, kwa sababu kwa mujibu wa katibu mtendaji wa BASATA Godfrey Mngereza alipozungumza alisema kwamba kazi zake zimekuwa zikikiuka maadili na kudhalilisha utu wa mwanamke sambamba na kutoa lugha za matusi na za kudhalilisha watu wa kada mbalimbali. Ikumbuke kwamba BASATA limeshamuita na kumuonya msanii huyu mara kadhaa kutokana na tabia yake ya kutoa kazi zisizokuwa na maadili, na aliahidi kubadilika na kuachana na tabia hiyo. Kwa hiyo kuendelea kwake kufanya matukio haya kwa makusudi ni uthibitisho kwamba hajabadilika, na kwa maana hiyo ameendelea kuidhalilisha sanaa na wasanii wa Kitanzania wenye kujitambua na kuiheshimu kazi ya sanaa kama kazi nyingine. Kwa sasa msanii huyu ametoa wimbo mwingine ambao upo mtandaoni ukipambwa na picha chafu zinazoonesha mwanamke akiwa mtupu, yani uchi wa mnyama. Hicho ndicho ambacho Godfrey Mngereza ambaye ni katibu mtendaji wa BASATA alizungumza kipindi hicho. Kutokana na hilo, BASATA ilitoa adhabu kali kwa kweli, ambapo ilikuwa ni pamoja na kwanza kuhakikisha amesajiliwa na kuwa na kibali cha kuendesha shughuli za sanaa, pili kulipa faini ya shilingi milioni 1, tatu kuomba radhi wa Tanzania kupitia mkutano na waandishi wa habari na kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii, nne kufanyia marekebisho wimbo wake Pale Kati ili ubebe maudhui yenye maadili. Na BASATA ikazungumza kwamba baada ya kutekeleza adhabu zote zilizotajwa hapo, basi walimkabidhi cheti cha usajili na kibali cha BASATA na wakawa wamemfungulia kuendelea kufanya mziki. Kwa hiyo kwa wengi walidhania kwamba hapo ndio ni mwisho kwa Nay wa Mitego kufanya nyimbo ambazo zingempeleka ama zingemweka hatiani, lakini alikuja akatoa wimbo Makuzi ambao kama unavyojua tena alivyokuwa akizungumza kama watu ambao wanafanya kitu kibaya na waita maku, na unajua ukigeuza maku maana yake ni kitu gani. Kwa hiyo hiyo ndio ilifanya Maku pia uwepo katika orodha ya nyimbo ambazo zimepigwa marufuku. Lakini Mikono Juu ambao wimbo umetoka hivi karibuni, kuna mstari ambao kiukweli ni mzito kidogo na ambao ndugu yangu hapa ambaye anaitwa Peace the President alitoa katika segment yake ya What Is This, alizungumzia kuhusiana na huo mstari ambao unazungumzia kwamba siku hizi ananyonya maembe tu lakini ameacha kunyonya kitu fulani. Alafu kwa namna vina vingine ambavyo vilikuwepo kabla ya hapo, moja kwa moja unajua alikuwa anazungumzia kitu ambacho kwa kweli kukisema hadharani ni aibu kubwa.
Kwa hiyo ndo maana pia Mikono Juu ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimefungiwa. Kwa hiyo Nay wa Mitego ana historia ya kufanya nyimbo controversial sana, nyimbo controversial sana. Hata kama ni nyimbo ambazo haitwi BASATA, lakini zimekuwa zikileta pia shida kwa hata wasanii wenzake. Amekuwa ni mwanamuziki ambaye anatoa nyimbo ambazo anawadisi wasanii wenzake, kwa mfano nyimbo kama Shika Adabu Yako, Salamu Zao na zingine. Ameshawadisi watu wengi sana. Unakumbuka alimdisi paka Ommy Dimpoz na ikawa ni shida kabisa. Nay ni msanii wa hivyo, amezoeleka kuwa msanii controversial na nyimbo zake kiukweli zimewahi kumuingiza katika utata mkubwa na matatizo makubwa, na yeye mwenyewe amesema kwamba kuna wakati mpaka alipata vitisho kutoka kwa watu wakubwa ambao walitaka wamfanyie kitu kibaya, na hii ni kutokana na nyimbo zake tu. Lakini Nay wa Mitego anaingia katika historia ya kuwa mwanamuziki wa kizazi kipya ambaye nyimbo zake nyingi zaidi zimefungiwa, lakini pia zimemuingiza katika utata mkubwa. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata uchambuzi mwingi wa aina tofauti tofauti kama huu.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.